وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له، هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب بلغ نبيك منا السلام وأرنا وجهه يقظة وفي المنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. Baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namuomba Allah Jalla Jalaluhu kama alivyotukusanya hapa atukusanye kesho peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namuomba atuzidishie siha na afya, kwani siha na afya ni moja katika neema kubwa sana baada ya Uislamu. Na ndio maana mmoja katika watu wema alikuwa akimuhusia mwanawe akimwambia, ya bunai laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, mwanangu, katika kuonja vitamu vingi sijawahipo kuonja kitamu na kizuri kuliko afya njema. Basi tunamuomba Allah atuzidishie afya na uzima. Mwenyezi Mungu awabariki walioandaa kongamano hili katika mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Lakini kabla sijaingia katika maudhui niliyopangiwa, ni vizuri nikaikumbusha nafsi yangu na vijana wengi waliokuwepo hapa kwamba historia ya Kiislamu ina maana kubwa sana katika nyoyo zetu, na ni lazima ienziwe na ihifadhiwe na itukuzwe kutokamana na ubora wake na umuhimu wake. Na moja kati ya mambo yanayofanya historia ya Kiislamu ikabakia katika nyoyo na macho ya Waislamu ni kuweka makongamano kama haya kuzungumzia mengi yanayowahusu Waislamu katika dini yao. Lakini pia ni vigumu sana tukitaja historia ya Kiislamu au mwanzo wa mwaka kumsahau sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Zubair, ambaye kuzaliwa kwake ilikuwa ni kama fathi kwa Waislamu. Na historia yetu ya Kiislamu tunapoiadhimisha na kuizungumza na kalenda yetu, fungamano kubwa sana linafungamana na sahaba huyu ambaye lau angekuwa pamoja nasi leo hapa msikitini, umri wake ungekuwa ni miaka 1438 kama tunavyosema katika mwaka. Mayahudi walifurahi sana alipofika Mtume akapata matatizo katika nchi ya Madina, kukawa hakuzaliwi mtoto wa kiume, na wakaeneza sumu mbaya na kasumba kwamba tumewaroga Waislamu, hatozaliwa mtoto wa kiume, hatozaliwa. Zina katika wiki, mwezi, inaonekana hazaliwi mtoto wa kiume, na akizaliwa anakufa.
Mpaka watu wakasadiki kwamba hakutozaliwa tena katika umma wa Kiislamu mtoto wa kiume. Lakini lahadhat qalila anaonekana Bibi Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha, anajifungua mtoto, anambeba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, anakwenda naye kwa Mtume Muhammad, na Mtume anamuita Abdullah ibn Zubair. Kijana huyu, kila tukio tunalolisoma katika historia basi ni mwaka wake. Kama vita vya Badri vilikuwa mwaka wa kwanza, basi ulikuwa ndo mwaka wa Abdullah ibn Zubair. Vita vya Uhud mwaka wa tatu, ndo mwaka wa Abdullah ibn Zubair. Vita vya Yarmouk alikuwa na miaka 14, ndo mwaka wake. Na alikuwa shujaa kama babake, na ndio maana Mtume alipoona kundi la vijana linakuja msikitini kwake kama maandamano linaongozwa na Abdullah ibn Zubair, alimuuliza, ma waraak, una nini na vijana wenzako? Akamwambia, qad ji'na nubayi'uka kama bay'aka ar-rijal, tumekuja kukubai ya Rasulullah na kukuvoti kama walivyofanya wanaume, na mimi nimeongoza vijana wenzangu ya kukubai. Mtume alisema neno ambalo halisahauliki katika historia ya Kiislamu, hadha ibnu abi, hadha ibnu abi, huyu ni mtoto wa babake, na yeye na baba kama alivyo baba ndivyo atakavyokuwa mtoto. Baba alikuwa na nasaba tukufu, lakini si nasaba inayomfanya mtu akawa mtukufu. Baba alikuwa hodari wa vita, lakini kuna mengi yanayomfanya mtu akatukuka akawa mbele ya watu ni mtu bora. Babake ni Zubair ibn al-Awwam, na katikati huko kuna jina la Khuwailid, babake Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Na ndani ya nasaba hiyo huwezi kupata ashrafu nasi katika nasaba au mambo kama kijana Abdullah ibn Zubair, sahaba wa Mtume. Yeye mwenyewe alikuwa sahaba, babake alikuwa sahaba, mamake alikuwa sahaba, nyanya yake alikuwa sahaba, babu yake upande wa mamake alikuwa sahaba, baba wa baba yake alikuwa sahaba. Pekua vitabu vyote vya historia, huwezi kumpata mtu aliyokuwa na manaqib kama ya Abdullah ibn Zubair, ambaye kalenda yetu inachukua sehemu kubwa sana katika maisha yake. Yeye mwenyewe ni sahaba Abdullah ibn Zubair, baba yake ni sahaba Zubair ibn al-Awwam, mama yake ni sahabia Asma binti Abi Bakr, babu yake kwa upande wa mama ni Abu Bakr as-Siddiq, baba babake ni Abu Quhafa aliyosilimu katika Fathi Makkah. Wote ni masahaba wa Mtume. Huko mamake Zubair ibn al-Awwam ni Sayyida Safiya bintu Abdul Muttalib, ni sahabia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utampata wapi mfano wake? Nimeligusa hili ili twende tukamsome Abdullah ibn Zubair anayefungamana kwa kiasi kikubwa sana mambo tunayoyaadhimisha na mambo tunayoyazungumza katika Rasu Sana al-Islamia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Man khairun nas, ni nani mbora wa watu? Ndio unwani ya muhadhara inazungumza. Na mimi naona haya, nasikia kasharira katika mwili wangu kuzungumza mbele ya ulama wakubwa, na hii naisema biduni mujamala. Mashekhe waliokuwepo pembeni mwangu, heshima yao kwangu ni kubwa sana, na lau kwamba sio amri yao nisingekikalia kiti hiki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwepo wao, tukaongea mbele yao. Hii ni green light kwamba wakiwa hawapo tutakuwa tumeshapata ruksa ya kuongea na umma. Ndugu zangu, kila mmoja suala la nani mbora, ana mbora wake aliyemtengeza katika kichwa chake. Mwingine anasema mbora ni lazima awe mrefu, mwingine ni lazima awe mfupi, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mwenye hela, mwingine mwenye elimu, mwingine. Kila mmoja ana mbora wake aliyomtengeza, na hii ni maumbile ya watu namna walivyo. Binadamu ni mwepesi wa kuhukumu mambo, japokuwa si tabia nzuri, mara nyingine inakuathiri. Baba aliingia katika chumba cha chakula, alikula chakula mpaka kumaliza kwake aliaga, lakini bakora aliyoingia nayo Aliibeba kichwa chini miguu juu, yani ile bakora ile sehemu ya kukita chini akakukamata, sehemu ya kukamatia akaweka chini. Watu wakamcheka tena kwa kejeli. Angalia babu amepigwa biriani mpaka akili imeparaganyika, bakora kaibeba rasan ala aqib. Wakawa wanamsengenya huko wanazungumza. Babu akafurahi kwamba vijana wanataka kufahamishwa, wanahukumu mambo kwa haraka haraka. Mimi sijapoteza network kwa sababu ya biriani. Akawakusanya akawaambia, watoto wangu, wajukuu zangu, nilipoingia hapa barabarani kulikuwa kuna tope nyingi sana, bakora yangu ilikita katika tope. Sasa nilipoingia nimeona zulia nzuri imetandikwa. Wakati wa kutoka sikupenda kulichafua, nikaona niigeuze bakora yangu kule kusafi ndo nikite chini ya ardhi, nitoke zangu kwa heshima na taadhima. Usio mwepesi wa kuhukumu mambo. Sasa mwenye sura nzuri wewe huwa unamhukumu moja kwa moja kwamba huyu ni mtu muungwana, huyu ni mtu mzuri. Mwenye kuendesha gari ukamhukumu kwamba huyu ni bora. Aliyeendesha rukwama au mkokoteni na baskeli ukamwona ni mtu duni, hana thamani, hata kumwamkia ukawa hutaki. Mwenyewe unaye mbora uliyempanga wewe katika akili yako. Lakini mara nyingine ni tabia ya mwanadamu, anahukumu bidhawahir. Lakini hata masahaba wa Mtume siku moja walipewa mtihani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wamekaa na Mtume akapita mtu, Mtume akawauliza, ma taquluna fi hadha ar-rajul, mnasema nini kuhusu anayepita hapa sasa hivi? Nipeni mawazo yenu, mmemuonaje? Ya Rasulullah, innahu hariyun in qala an yusma wa in khataba an yunkah wa in shaffa'a an yushaffa. Huyo alopita akisema atasikika na atasikilizwa, kila mmoja atakaa kimya. Akienda kuposa pahali ataozeshwa, akienda kumuombea mtu aliyekosa atasamehewa. Wameshamhukumu kwa appearance yake na mazingira yake na maukibi yake, kwa sababu alipita pale juu ya chombo ghali, msafara mzito, na watu wamemzunguka. Basi wakasema hariyun in qala an yusma wa in khataba an yunkah wa in shafa an yushaffa. Haya mambo makubwa, akisema atasikika, si kila mtu anayesema akasikilizwa. Yani watu sam'an wa ta'a, kauli yake itakuwa hasib, na akiposa pahala popote atakubaliwa kwa jinsi alivyo, na akienda kumwombea mtu msamaha atapokewa. Kapita muda kidogo, akapita mwingine, mwingine hakuwa kama wa kwanza. Yule alipita katika maukibu, msafara mzito. Mwingine alipita ni mtu ukimtizama hohe hahe. So wama taquluna fi hadha ar-rajul, je, huyu wa pili mnamzungumzaje? So ya Rasulullah, hariyun in qala alla yusma, huyu akisema hakuna atakayemsikiliza. Wa in khataba alla yunkah, akienda kuposa pahali atatolewa mbio na bakora huyu. Wa in shafaa alla yushafaa, hata akienda kumwombea mtu hatakubaliwa kwa jinsi alivyo, hatakubaliwa. Sasa sikiliza Mtume alivyojibu yeye, akamwambia hadha khairun min dhalika, basi huyu wa mwisho huyu mnayesema ni hatosikizwa, hatoozeshwa, hatoombewa, huyu ni bora kuliko yule. Hata wangeijaza dunia mfano wa yule wakawa wengi kuliko huyu, basi huyu ni bora kuliko yule. Ina maana kuna vitu vinavyomfanya mtu akawa bora. Vijana tusiwahukumu watu kwa kuwaona. Fasahatu Hassani wa khattu ibn Muqulatin, hikmatu Luqman wa zuhdu ibn Adham, law ijtama'na fil mar'i wa huwa muflisun idha nudiya alayhi la yuba'u bidirhami. Anasema hata mtu uwe na fasaha kama ya Hassan ibn Thabit, sahaba wa mtume huyu, uwe na mkono mzuri wa kuandika kama wa Ibn Muqulatin, uwe na zuhud kama ya Ibrahimu ibn Adham, uwe na hikma kama ya Luqman. Lakini ukiwa huna hela, ukipigwa bei marikiti hata dirham moja ufiki. Hivi ni vigezo ambavyo vinatokea katika ulimwengu vya watu wanamuona mtu ni bora kwa moja, mbili, tatu, vitu wanavyovihangaikia wao ulimwenguni, wanavyovijua wao ulimwenguni. Maadamu mimi hiki ndicho kinachonikeshesha, sikipati, fulani anacho, ni mbora wangu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo yatatufanya tufahamu ni kitu gani bora na ni nani mbora wa watu, kuna mambo mengi ameyazungumza. Moja ni hili, ilikuwa ni wasia, anawahusia Waislamu. Hadithi hii imesimuliwa na masahaba wawili wakubwa, Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal na Abi Dharr al-Ghifari. Wote wanaisimulia, wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Yani ij'al bainaka wa baina Allah wiqaya, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, jipambe na sifa hiyo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, baada ya kufanya maovu fuatisha kufanya mazuri, yale mazuri yatafuta mabaya yako. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, natangamana naishi na watu kwa tabia nzuri. Ama huu ulikuwa ni wasia ghali sana, laitani watu wangeuchukua wakataka kuuandika, basi yuktabu bimidadi dhahab, ni maneno ambayo labda wino wake utumike wa dhahabu. Ittaqillah haithu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, mche Mungu popote utakapokuwa. Bila shaka wasia wa Mtume kuwaambia waumini wamche Mungu. Mcha Mungu ni mtu bora kuliko watu wote. Siku moja alikuja sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, man ahabbu nnasi ilayka, unampenda nani katika watu? Akamwambia Aisha. Aisha. Sasa ya Rasulullah, laisa anin nisa'i nas'aluk, hatukuulizi kuhusu wanawake, tunauliza wanaume. Akamwambia basi abuha, babake. Babake Aisha ni nani? Abu Bakar. Nambari moja amemtaja nani hapo? Mke wake. Yule bwana aliyekwenda alipoona heshima aliyopewa na Mtume na namna Mtume akimuona abashasha naye, alijijua kwamba yeye ni namba moja katika moyo wa Mtume. Sasa alitaka tu kuhakikisha Mtume ananipenda sana, ngoja nihakikishe. Ya Rasulullah, unampenda nani katika watu? Kaambia mke wangu Aisha. Wanaume ya Rasulullah, basi babake Aisha. Kisha nani? Akawafuata, akawataja baada ya Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kisha akasema nikanyamaza nisije nikatajwa wa mwisho na Mtume, nasije kanitajwa wa mwisho, na wa mwisho ana athari zake. Lakini kusema Aisha, ndani kuna indication kwamba Aisha ilikuwa ni mtu ghali sana katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini msikilize alimuhusia nini mkewe ghali. Alimwambia, ya Aisha tu. Hadithi ya Imam Tirmidhi anaisimulia, anasema qalat li Rasulullah ya Aisha alayki bitaqwa Allah. Aliniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Aisha, jilazimishe kumuogopa Mwenyezi Mungu. Alaiki bitaqwa Allah azza wa jal warifq fa inna ar-rifqa lam yakun fi shay'in illa zana wa lam yunza min shay'in illa shana. Jilazimishe kuwa mcha Mungu, Kuwa mpole, kwani upole haujawepo katika jambo isipokuwa lile jambo hupata heshima na kunyanyuka, na ukiondolewa pahala lile jambo huharibikiwa. Kuwa mcha Mungu. Anamuhusia mtu aliosema anakuja nambari moja katika mapenzi yake. Kitu kikubwa alichomuhusia nacho, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nina furaha kusema kwamba katika Qur'ani ulama tafsir kuna kitu wanakiita wasiyatul awwalina wal akhirin. Wasia sio ni wasia wa mtume kwa mkewe, lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amehusia wasiyatul awwalina wal akhirin. Fama hiya wasiyatul awwalina wal akhirin? Msikilize Allah katika Suratul Nisa aya nambari 131. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah kwanza anakuzindua hapo kwamba ni vyake vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Kwa hiyo ukivihitaji hivyo lazima ubembeleze kwake. Ma fi samawati wa ma fi al-ard. Kisha anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu, Wayahudi na Manasara, watu waliokuja kabla yetu walipewa wasia. Wa iyyakum, na hata nyinyi wasia huo huo tuliowahusia waliopita tumekuhusieni nanyi. Wasia nini? Anittaqullah. Kisha nini? Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. Aya imemaliza. Ikiwa una akili timamu, pokea wasia wa Mwenyezi Mungu na ujipambe nao, utakuwa mtu bora kuliko wote. Kwa sababu huu wasia, vinginevyo Mwenyezi Mungu hakutamka, hakusema katika Qur'ani wala qad katabna wala qad faradna wala qad sharana. Katumia neno tamu, wala qad wasaina. Wasa, kwa sababu mwenye kupokea wasia siku zote huwa anapokea kwa mpenzi anayempenda. Kwa neno wasia lina labaka na jamali, mtamu wa hali ya juu. Hakusema tumefaradhia wala tumewaandikia wala tumelazimisha, na usia, kwa sababu huwezi kumuhusia isipokuwa unayempenda. Sasa hapo ndani kuna logic ya hali ya juu, kuna balagha na fasaha ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu alitaka ukibebe kilima hiki pamoja na matumaini na utamu wa maneno aliyoyatumia. Allah anachagua maneno, ni selective, sio yanarembea tu, neno tu linakuja ndio hilo hilo. Hapana. Wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Yani iltazimu awamir Allah wajtanibu nawahiya. Kila wakati jilazimishe kukamatana na amri za Mwenyezi Mungu, jiepushe na makatazo yake. Si wakati maalum, 24 hours. Ni juzi tu tulikuwa haji. Ulama ulfiqhi, ukiingia katika babu alhaji kuna vitu wanaviita mahdhuratul ihram, kwamba ukishahirimia kuna vitu hivi ni haramu wewe kuvifanya, umekatazwa. Lubsul makhir, taghtiyatu ras, halqu ash-sha'r, taqlimu al-adhafir, na wanawake wasivae qafazain, tatanaqab, kuvaa viatu. Hivi vitu vyote vimekatazwa, mambo mpaka 10 unakatazwa usiyafanye. Mahdhuratul ihram kwa muda wa siku 6 zile, mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12 na 13 na 14, mpaka utakapofika pahala ukaambiwa sasa umetahallal. Ukishatahallal unaweza ukakata nywele, ukakata kucha, mwanamke ukafunika uso, ukavaa nguo iliyoshonwa, ukavua nguo za ihram, umetahallal. Wallahi mahujaji huwa Very much concerned na hali ile. Atakuja kidogo ameweka mzigo wake tu juu ya kichwa, anakuja anakuambia, shehe, nimesahau, nimeambiwa nisizuie kichwa wala nisivae kitu, nimeweka begi juu, vipi hija yangu? Wasiwasi. Nimeambiwa nisiue, nimeua mbu kwa bahati mbaya, mbu vipi? Kwa sababu qatlu said imetajwa, qatlu said, usiue wanyama wa haramu. Sasa nimeua mimi, mbu vipi anaingia? Mbu haingii. Ana wasiwasi hija yake isije ikaharibika. Nimekata kucha kwa bahati mbaya, nimetia manukato, nimefanya hivi. Ana wasiwasi siku tano zile, ana wasiwasi na kuua mbu. Akirudi nyumbani huyo ataua mtu wala hajali wala haulizi. Kule aliua mbu ana wasiwasi. Ndio maana Imam Abdullah ibn Abbas aliulizwa swali kama hilo. Watu wamekuja hija pale, mbu mmoja kaua mbu katoka damu. Ya Abdullah, laqad qataltu ba'udatan famadha alayya, nimeua mbu nifanye nini? Fidia gani? Itabidi siku tatu nifunge au niishi maskini sita au nifanyeje? Abdullah bin Abbas akamuuliza kwa mshangao, min aina anta, unatoka wapi? Sasa min al-Iraq. Sasa ya ahla al-Iraq laqad qataltum al-Husaina, mulimuua Hussein, hamkuja kuuliza, mnaua mbu mnajifanya wacha Mungu, mnauliza mambo ya kuuliza hamuulizi. Sasa unapokuwa haji unakuwa Muislamu mzuri mpaka mbu ukiua unauliza. Ukirudi kwenu unaua mtu wala huulizi wala una wasiwasi. Sasa hii ni kuonyesha kwamba ucha Mungu haujafika kilele chake bado. Hata mwezi wa Ramadhani mtu mate yake mwenyewe anaona tabu kuyameza, kila wakati anatema tema mate kama mjamzito. Kwa nini asije akaharibu saumu yake? Lakini wasiwasi huo akimaliza Ramadhani hashughuliki tena. Sasa tunaambiwa na ulama, indama nakhruju min mahdhurati al-ihram, indama natahallal nakhruju minha walakinana nadkhulu fi mahdhuratin ala dawam. Tukitoka katika mahdhuratul ihram, hiyo sio mwisho wa ibada. Laisa fil islami utla, hakuna ijaza katika Uislamu. Almuslimu yataqallabu min ibadatin ila ukhra 24 hours, wa'bud rabbak hatta yatiyaka alyaqin. Ukimaliza mahdhuratul ihram, ukirudi kwenu kuna mahdhuratun ala dawam. Lakini wallahi mimi nimesikia kwa sikio langu hili, mtu haji anamwambia alhaji mwenzake baada ya kupita mzozo kidogo, wallahi tukirudi nyumbani utanitambua, utanijua mimi nani. Wamekwisha kuvuragana. Sasa hivi tuko hija, wacha tumalize hija, tukirudi nyumbani utajua mimi ni nani. Anaweka akiba tukirudi nyumbani. Kwa maana ucha Mungu ni hapa tu, hizi siku sita hizi zitaisha, tutarudi huko. Kumbe kule kuna mahdhurat ala dawam. Muislamu anatakiwa aendelee na ucha Mungu mpaka anaingia kaburini. Sawasiyatul awwalina wal akhirin walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Nimewahusia waliopita kabla yenu na nimekuhusieni nanyi kwamba kama kuna jambo mnatakiwa mkamatane nalo, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hapa kuna thamani kubwa. Naomba ruksa nizifungue barua za baadhi ya watu wakubwa katika umma wa Kiislamu waliokuwa wanaandika kuwaandikia wapenzi wao. Mmoja ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Aliandika barua kumpelekea mwanawe Abdullah ibn Umar. Ndani ya barua akamwambia hivi: fa innani usika bitaqwa Allahi azza wa jalla fa inna man ittaqahu waqahu wa man aqradahu jazaa wa man shakarahu zada waj'al at-taqwa nusba aynaik wa jilaa basarik. Mimi mwanangu nakuhusia jambo hili katika yote, Na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani mwenye kumcha humuokoa na mwenye kumkopesha humlipa, na yule mwenye kumshukuru humzidishia. Liweke suala la takwa mbele ya macho yako, liwe katika aulawiyatul qaima. Maana wanapotusomesha fiqhul aulawiyat, which one should come first? Kuna mambo lipi lije nambari moja, mengine yafuate, yanaweza yakasubiri. Ij'al taqwa nusba ainaika, ucha Mungu uje nambari moja, namba moja, kwa sababu watu ni wawili tu. Katika hadithi anayesimulia Imamu Tirmidhi anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala adhhaba ankum aibata aljahiliya wa tafakhuraha biabaiha fannasu rajulan. Mwenyezi Mungu ameondoa mambo ya jahiliya na watu kujifakhirisha kwa koo zao. Watu ni wawili tu, fannasu rajulan, watu ni wawili tu, barrun taqiyun karimun ala Allah au fajirun shaqiyun hayyinun ala Allah, wannasu banu Adam wa khuliqa Adamu min turab. Hadithi ya Mtume. Watu ni wawili tu. Yale mambo ya kizamani ya kijahilia, adhhaba Allahu ankum, hayo yameshaondoka, yameshapitwa na wakati. Usiyalete katika jamii. Ukiyaleta utakuwa na wewe pia umepitwa na wakati. Fannasu rajulan, watu ni wawili, barrun taqiyun karimun ala Allah, mwema mcha Mungu, karimu kwa Allah. Au kama si mcha Mungu mwema, ni shaqiyun, ni muovu aliyekuwa hana maana, hayyinun ala Allah. Sasa chagua kati ya wawili hawa, unataka kuwa nani wewe? Mambo mawili tu, barrun au fajir, taqiyun au hayyin, shaqiyun au sa'id. Hawa ndo watu wawili na ndio wanazunguka wote hapa ulimwenguni. Hivi vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi kuvikariri mara kwa mara, haachi kuvikariri. Sasa Sayyidina Umar anamuhusia mtoto wake Abdullah bin Umar, anamwambia alaika bitaqwa Allahi azza wa jal fa inna man ittaqahu waqah wa man aqradahu jazaa wa man shakarahu zada waj'al at-taqwa nusba aynaik. Taqwa hiyo uitizame kwa macho yako mawili. Mwana akapokea wasia. Sikiliza wasia wa Abdullah Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz anaandika barua kumpelekea mmoja katika magavana wake, anamwambia fa inni usika bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ili neno alikosi, ili neno alikosi. Nilikuwepo likizagaa katika hafalati chungu nzima. Hata siku moja mmoja alikasirika sana wakati kiongozi anaambiwa ittaqillaha ya amira almu'minin, akaja juu anamwambia madha taqul, ataqulu li amiri almu'minin ittaqillah, unamwambia amiri almu'minin mche Mwenyezi Mungu, kwani huyu ni asi huyu? Amiri almu'minin Umar akamwambia da'hu yaquluha, mwache aliseme neno hilo, la khaira fikum illa taquluha wala khaira fina illa naqbalha, nyinyi hamuna khairi kama hamtolisema neno hilo, na sisi hatuna khairi kama hatutolipokea. Lazima lisemwe, lazima lipokelewe. Taqwa Allah ndio wasiyatul awwalina wal akhirin, na ndio ubora wa mtu. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Katika Suratul Hujurat, wanazuoni kaita Suratul Akhlaq, ndani yake kuna mambo ya kufunzwa adabu. Ni moja katika aya ambazo zimepigwa chapa na zikawa zinatakiwa zibaki katika nyoyo ya kila mmoja upate kujua ubora wake, ni aya hii. Enyi watu, hapa wanaambiwa watu wote hata kama si Waislamu. Sa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni kutoka baba mmoja na mama mmoja, Hawa na baba Adam. Waja'alnakum shu'uban, tumekujalieni ni mataifa makabila mbalimbali. Litaarafu, Wale watoke Arabuni waje huku wapate kuona milima ya Kilimanjaro na wanyama wakali huko Ngorongoro na Mara, na sisi tuende huko tukachukue petroli, na wale wengine waende Ulaya wakachukue dola. Ni taarafu hiyo ya kuwa na petroli na nyinyi kuwa na Mount Kilimanjaro, na wale kuwa na gesi, na wale kuwa na bahari, na hao kuwa na wanyama, halitowafanya mkawa bora kuliko wengine. Inna akramakum inda Allahi man atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu, ni yule atakayewazidi nyote kwa ucha Mungu. Hata Sayyidina al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, alijiwa na bwana mmoja akasema, laqad khataba jama'atun minan nas ibnati, binti yangu wameposwa, lakini mashaallah waposaji wamekuja hivi wamejazana. Sasa nani kati yao nimuozeshe binti yangu? Nisikilize jibu kutoka kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, yani rabibu baiti nubuwa. Akamwambia simple mathematics, zawijha taqi, zawijha attaqi, muozeshe binti yako nani? Mcha Mungu. In ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yazlimha, kwa sababu mcha Mungu akimpenda mwanao atamkirimu, na akimchukia hatomdhulumu. Wasia huu sijui kama unafanya kazi katika njia. Maana baba akija mtu kuposa, kwanza ataoleza financial nini yake ikoje, ana kazi gani, ana nyumba ngapi, ana matatu ngapi, at least tuktuk ngapi. Na kitu cha mwisho atakauliza, Muislamu lakini. Ndio maana bibi mmoja alimuuliza mumewe, zile zawadi ulizokuwa ukiniletea katika uchumba mbona hunipi siku hizi? Akamwambia, mke wangu, uliona wapi mvuvi baada ya kumvua samaki akamlisha chambo? Ukishamvua si basi tena. Wewe uliona wapi mvuvi kishamvua samaki alafu anachukua chambo anamlisha? Mimi nilikuwa pale na kuvua tu, nishakupata basi. Hakuna hadia, hakuna chochote. Hawa ndio sio wacha Mungu. Lakini mcha Mungu alipoulizwa vipi wewe na mke wako, asema qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, wa ina wahiya ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Na Mtume anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Ucha Mungu ukiwepo basi in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yadhlimha. Maana ndani ya maisha kuna kupenda na kuchukia. Unaweza ukapenda mwanzo ukachukia mwisho. Sasa akimpenda atamkirimu, akija akimchukia hatomnyanyasa wala hatomdhulumu. Lakini hao wengine itakuwa mtihani. Ndio maana ndoa za vijana wetu siku hizi zina expire date. Anaoa kabisa, lakini anajua hii ndoa ita expire siku fulani. Mwenyezi Mungu atukinge na shari hizo. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asingewahusia wake zake na neno ittaqillah, isipokuwa ndani yake kuna kila sababu ya kumfanya mtu kuja kuwa mbora mbele ya watu kwa sababu ya takwa. Msikilize Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, na yeye anahusia, anamwambia fa inni usika bitaqwallahi azza wa jalla, mimi nakuhusia umche Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa nini? Fa inna Allaha la yaqbalu ghayraha, fa inna Allaha la yaqbalu ghayraha, kwani Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa takwa. Wala yarhamu illa ahlaha, wala hakuna atakayehurumiwa kama hakuwa na ucha Mungu. Wala yuthibu illa alaiha, na kitu utakapoona kuna miminwa thawabu ni kwa sababu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anatakabali taqwa. Innal wa'idhina biha kathir, Sikiliza maneno ya Umar ibn Abdul Aziz, innal wa'idhina biha kathir, wengi sana wanaohutubu na kuzungumzia takwa ni wengi, tuko wengi. Kila siku nasikia takwa takwa, na hili neno utalisikia kila mahali. Wewe ulikwenda wapi katika khutba ya Juma usisikie ayuha nas ittaqullah? Lakini linapita tu huku linaingia huku. Umejua maana yake? Kila wakati ittaqillah, ittaqillah, ittaqillah. Alwaidhuna biha kathir, lakini walamiluna biha qalil, wanaolifanyia kazi neno hilo, ule wasia wa Ijumaa unaopewa ittaqillah, ukaondoka ukaufanyia kazi, ni wachache. Kisha akamaliza khutba yake akasema, ja'alana Allahu wa iyyaka minal muttaqin. Barua yake, ja'alana Allahu wa iyyaka minal muttaqin, atujalie sisi na wewe tuwe katika wacha Mungu. Umar ibn Abdul Aziz kijukuu, maana sahib kitab Riyadh An-Nadra anasimulia, anasema kharaja Umaru yawman yatafaqadu ahwal almuslimin, alitoka usiku anaangalia matatizo ya Waislamu. Anasema akasikia sauti ya mama anamwambia, ya ibnati ya bunayati laqad tala'a alfajr faqumi imdhuqi al-labana bilma, mwanangu alfajiri tayari, nyanyuka, changanya maziwa na maji tukauze. Cheating ya kughish, half lita ya maziwa inaitwa lita moja ya maji, tukapate bei. Binti akasimama akamwambia, ya umma, awama sami'ti anna amira almu'minina naha an yushaba al-labanu bilma, hujasikia amiri almu'minin kakataza maziwa yasichanganywe na maji? Sasa innaki fi mawdhi'in la yaraka fi amiru almu'minin. Sasa anakuona wapi huyo amiri almu'minin? Kishasema huko yamekwisha, hakuoni mtu. Changanya maziwa tukauze. Sasa ya umma, idha kana amiru almu'minina la yarana fa inna Allaha yarana. Ikiwa atuoni amiri almu'minin, Umar hatuoni, Allah anatuona. Hii ni ile athari iliyougusa moyo baada ya mtu kuwa mcha Mungu. Jaala bainahu wa baina sifati llahi wiqaya, kama ni moto, kama ni hasira, kama ni nini, asije akakasirikiwa na Allah popote atakapokuwa. Ikiwa hatuoni amiri almu'minin, Mungu wake anatuona. Siwezi kufanya mambo haya. Neno zuri kubwa. Abdullah ibn Dinar anasema kharajna yawman ma'a Umar ila Makkah fa idha birra'i yanhadiru min fawqi aljabal, tulitoka na Umar tunakwenda Makkah, kashuka mtu mchunga mbuzi na kondoo juu ya jabali. Faqala lahu Umar mumtahinan, Umar akamwambia mchunga mbuzi kwa kumpa mtihani, mbuzi wako wote, bi'ni shatan wahidan, niuzie mmoja. Akamwambia mimi sio mwenyewe, mimi ni mchungaji tu, siwezi kukuuzia kwa sababu bosi wangu ana habari. Umar akamwambia bi'ni wa qul li sayyidika akalahu dhi'ib, niuzie tu, kamwambie bosi wako kaliwa na mbwa mwitu mmoja haonekani. Sikiliza alivyojibiwa, aqulu li sayyidi akalahu dhi'ib fa aina Allah, nikamwambie bosi wangu kaliwa na mbwa mwitu, Mungu atakuwa wapi wakati huo? Si ananiona? Fabaka Umar. Abdullah ibn Dinar anasema fabaka Umar, Umar akalia. Hili ndiyo taifa tunalolihitaji, hawa ndio watu tunaowataka. Hawezi mtu akafikia kuingia msikitini kumbe anakuja kuiba viatu kama anajua mambo kama haya. Hawezi mtu kumtukana mzazi wake hata awe mzee, yeye naye ana ndevu nyeupe, lakini akiambiwa na baba fanya atafanya, wala hatauliza hikma yake. Kwa sababu katika mambo mazuri ni mtu kufanya mambo wala usiulize kwa nini. Na ndio maana watu wengi wanauliza, hii Alkaba kwa nini tunazunguka? Kuna nini ndani? Mbona tunaenda Safa na Marwa? Maswali haya yalikuwa mengi kule Maka mwaka huu. Kuna nini hapo? Nikamwambia ingelikuwa kila kitu katika imani tunajua kwa nini, ingekuwa hakuna maana ya imani basi. Hakuna maana. Baba akikwambia mwanangu, nenda mbio pale kwenye mti alafu urudi, usimuulize baba kwa nini, unapata faida gani? We nenda tu, timka.
Kwa sababu baba katuhama. Basi inatosha. Basi muabudu Mwenyezi Mungu sawaan arafta alhikmata au lam ta'rif. Ukijua hikma yake jambo, hujajua wenenda tu, fanya tu. Hiyo ndio utamu wa imani yenyewe. Sasa Umar anamwambia nionyeshe bosi wako yuko wapi. Khudhni ila sayyidik, nipeleke. Kampeleka, akamwambia bwana, huyu mtumwa wako namhitaji, kama unahitaji hela zozote nitakupa, nipe mimi. Akamwambia ahlan wa sahlan. Akamnunua Saidna Umar, kisha akamwambia nimekununua ili nikuache huru, anta huru liwajhi llah, a'taqatka tilka alkalima, a'taqatka fi dunya wa arju an tu'tiqaka fi al-akhirah. Unajua neno lilokuacha huru wewe ni nini? Ni lile aina Allah, muraqabatuka Allah. Nataraji neno hilo hilo litakuacha huru na moto siku ya Kiyama. Takwa. Ndiyo maana mama anamwambia Omar, hatuoni kweli, lakini Allah anatuona. Sayyidina Omar hajakubali, akasema hii sio nyumba ya kuacha. Kaenda mpaka nyumbani pale, kaeka alama, alafu akarudi nyumbani haraka, kaitisha kikao wanawe, akawaambia man minkum yatazawwaju min bai'ati laban, ni nani atakayekwenda kuoa mtoto wa muuza maziwa? Asim ibn Umar akasema niko tayari. Kaona nini pale? Wala hajamuona mwanamke, ukasema kamuona na professional figure, wala ni mweupe wala ni mweusi wala ni mfupi wala kuna mali. Kasikia neno la ucha Mungu, fazfar bidati din taribat yada. Akawaharakisha watoto wake haraka, in lam takun mashghula fatazawwaj biha, kama hajaposwa muoe Asim. Asim akamuoa. Asim amemuoa, amemzaa mtoto anaitwa Ummu Asim. Ummu Asim ameolewa na Abdul Aziz ibn Marwan, amemzaa mtoto anaitwa Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan. Mti uliokuwa mzuri umetoa matunda mazuri. Huyu ndiye anamuhusia mwanawe sasa, anamuhusia wali mmoja, anamwambia alaika bitaqwallahi azza wa jalla fa inna Allaha la yaqbalu ghayraha wala yarhamu illa ahlaha wala yuthibu illa alaiha innal wa'idhina biha kathir walqa'imina alaiha qalil ja'alana Allahu wa iyyaka minal muttaqin. Watukufu wa Islam, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq katika wasia wake mkubwa kila alikuwa akisimama, alaikum bitaqwallah usikum bitaqwallah wa an tathnu alayhi bima huwa ahla bima huwa ahlu, msifuni Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho anastahiki kusifiwa nacho, mcheni Mwenyezi Mungu. Alipokuwa karibu na kufa akamwita Umar ibn Khattab, anasema awwalu kalimatin nataqa biha, kilima cha mwisho alichomwambia Abu Bakar kumwambia Umar, ya Umar usika bitaqwallah, na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, haya mambo mengine ya kumuona mtu mwenye hela, mtu mwenye fukara, mtu mwenye majumba, mtu mwenye magari, mtu mwenye cheo ndio mbora wa watu, ni hesabu ambazo zimekwenda kinyume kabisa na matarajio ambayo mtu sahihi anatakiwa apimwe. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura, haangalii vyeo, anaangalia katika nyoyo kuna nini, matendo. Na matendo makubwa ni mtu kuwa mcha Mungu. Siku ambayo Sayyiduna Musa alishuhudia kughariki kwa Karun, hizi aya zina habari kubwa sana mwisho wake. Allah aliposema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Hili ni jambo ambalo leo katika karne 21 ndilo jambo ambalo linasumbua watu. Karuni alionekana mtu bora katika jamii kiasi kwamba watu walimwacha Musa na Taurati yake, wakamkimbilia Karun na mapesa yake, na watu walikuwa wanauma vidole.
Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Huyu ana bahati mwenzetu, huyu ndo mheshimiwa, huyu ndo mtu mwenye maana, wengine wote hawana maana. Yamshi alfaqiru wa kullu shay'in dhiddu wa tarahu mamqutan wa laysa bimudhnibi. Ni fukara huyo, akisema neno naambia una njaa tu, wewe unatafuta hela. Lakini mtu tajiri akisema hata porojo, hata watukane, sasa wewe ndo kiboko yetu, na matusi yanakumiminia. Na hiki kwa sababu ana hela, utasema sawa sawa kabisa. Ndugu zangu, Qarun mwisho wa hizi aya Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin. Mwisho unasemaje? Tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Hiki kilima hakikuwekwa kwa bahati mbaya, baada ya kuelezea historia ya Qarun, kueleza maukibi yake aliyokuwa nayo, funguo za mali alizokuwa nazo, latanuu bil usbati ulil quwwa. Kitu kinachotuua sisi ni hela, na uko tayari hata kukojolea msahafu kwa sababu ya pesa, uko tayari hata kumkana babako kwa sababu ya pesa, uko tayari kuapa viapo vya uongo kwa sababu ya pesa. Na yule bwana alikuwa anashtakiwa kwamba mbwa kazikwa na mtu kafanyiwa mazishi ya fahari na kila kitu, na kakubali kaidhinisha. Alipokuja kupigwa bakora sasa akasema la, msinipige bakora, mbwa wake huyu nilifikiria sana nikaona ni yule katika mbwa wa Ashabul Kahf. Wewe ni Muislamu, mbwa Muislamu, unamtafutia nasaba mbwa kwa sababu yani kitendo chako kibaya chochote utakitafutia uhalali kwa sababu ya hela. Ndugu zangu, Karuni alipodidimizwa chini ya ardhi, mwisho Mwenyezi Mungu anataka kutupa sisi salamu kwamba haya yote walikuwa wakiyatoka madenda kwa ajili yake. Haya mambo hayana thamani. Maana wanasema walipomuona ametoka, sasa ya laita lana mithla ma utiya Qarun, sisi Mungu tumekosa nini? Hujatupa kama ulivyompa Qarun, mbona hatuna kitu? Sahibu yangu mmoja ananiambia, wallahi watu wana hela kama vile ambavyo sisi hatuna. Ndio kipimo chake, ndio kipimo chake, kama vile ambavyo sisi hatuna. Sasa unafika pahali ukijua darsa ya takwa, kuna neno ambalo limerudiwa rudiwa sana, limerudiwa, limetajwa katika suratu Tauba, limetajwa katika suratul Bayina, limetajwa mara nyingi, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu ameridhika nao, nao wameridhika na Allah. Ni nani ambaye ameridhika na Allah kwa position alomweka? Hali yako sasa hivi uliokuwa nayo, pengine umetoka Likoni kwa mguu umekuja hapa, umetoka zaidi ya hapo, hata kula ujala, lakini je, umeridhika na position uliokuwa nayo? Mke amekwambia leo ukija hapa hakuna chakula na usiniulize, na ukienda ukilala mnalala kila mmoja ubavu wake. Lakini je, umesema ya Rab, huyu mke umenipa, nimeridhika, maana nimefanya yote lakini nimeridhika. Mimi hali yangu ni fukara, lakini ya Rabbi nimeridhika. Kazi sina, nimetafuta bila mafanikio, nimeridhika. Position nilokuwepo sasa hivi nilikuwa na kazi nimefutwa, nimeridhika. Yote hayo umeyapanga. Nani anayezungumza na Mwenyezi Mungu kwamba aridhike kwa kila kilichotokea katika maisha yake? Radhiyallahu anhum wa radu anhu, nimeridhika nayo. Na kuridhika ndio ucha Mungu wenyewe. Lakini Sayyiduna Ali alitusifia ucha Mungu ni kitu gani kwa maneno ya dhahabu? Akasema at-taqwa. Taqwa ni nini? Anasema al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil war-ridha bil-qalil wal-isti'dadu li-yawm ar-rahil. Taqwa ni mambo manne. Ili watu wapate kujua tunazungumza takwa na utu ambao utampata mtu kuwa mtu bora. Lakini ni nini hiyo takwa? Ali ametumalizia. Takwa maana yake ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni kuwa na hofu Wana hofu na Allah. Akitajwa Allah basi, na mtu akitajwa Allah basi. Ndio maana bwana mmoja alionekana anaiba sokoni, Sayyiduna Isa akamuona kwa jina, tasriq, unaiba? Sa wallahi la asriq. Kinywa kakijaza lafdhul jalala, siibi wala si mwizi. Sasa ni kweli macho yangu yamenidanganya, maadamu umemtaja Allah hauibi. Haya macho ndo uongo. Jalal ya kalimatu tauhid, lile neno lafdhul jalal hilo linatisha. Basi mtu akikwapia Allah muamini. Sasa kama muongo yeye na Mola wake, na ukiapa kwa Allah huwa mkweli. Man halafa billahi falyasduq, aseme ukweli mtu, sababu hili jina sio jina la kuchezea. Kwa hiyo ile hofu inayokupata kwa Allah, alkhawfu min aljalil, alafu ridha bilqalil, alamalu bitanzil, alistidadu liyawm arrahil. Mambo manne yakikutana unakuwa mcha Mungu. Lakini ndugu yangu Muislamu, mcha Mungu ana sifa zake vile vile, nazo zimekusanywa katika aya hizi. Nisikilize pamoja, aya ambazo ukizitumia vizuri wewe utapeta na utakuwa mmoja katika watu bora ulimwenguni. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Sasa jitafute wewe katika hizo sifa na wewe umo. Maana istafti qalbak, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Naogopa baadhi yetu tutajitafuta tusijipate katika sifa moja miongoni mwa hizo. Unajitambua? Bali linsanu ala nafsihi basira. Lakini Allah amezitaja akaziorodhesha. Hakumalizia hapo. Hakumalizia hapo. Hii ni Suratul Baqara, hamia katika Suratu Ali Imran. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Piga mstari chini ya kalima muttaqin. Uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار nuzul khalidina fiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa hao. Subhanallah, almuttaquna lahum awsafuhum, muttaqina wana sifa zao. Katika sifa zilizotajwa hapa na kule, tafuta wewe uko wapi? Uko katika waliosimamisha sala, wenye kusamehe watu, uko wapi? Au ni yule mwana aliyoombwa sana, msamehe mwenzako. Sema mimi hapa wameshakuja watu takriban 100,000, 300, lakini simsamehe. Hata ukija ulimwengu mzima tutaonana chini ya mkunazi siku ya Kiyama. Anamwambia waje mashekhe na masharifu, mimi sikubali alichonifanya huyu. Lakini alipoona ameombwa sana, mbona bwana mwenzako anakwenda hija mara hii, msamehe. Ah, kumbe anaenda hija, atamaliza siku ngapi hija yake? Wiki mbili. Basi nimemsamehe kwa wiki mbili, akirudi ugomvi unaanza upya. Mujue kwamba kumsamehe mtu ni jambo kubwa sana. Anaweza mtu akakusamehe temporary, nenda kafanya mambo yako, nimekusamehe kwa wiki mbili, ukirudi ugomvi unaanza upya pia, kila kitu kinarudi pale pale. Allah akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas.
Kule akazungumza tena katika usafu taqwa, sawa dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Na hapa pia tumekusanyika kwa sha'airullah. Sha'airullah, mambo na alama za kuwa mambo yanayofungamana na Allah. Ukiona mtu anayapenda penda, hizo ni alama za uchamungu. Ukiwa unampenda Mtume, hiyo ni alama katika alama za uchamungu. Unaipenda dini, unaipenda Al-Kaaba, unapenda Makka, unawapenda ndugu zako, hizi zote ni katika ausaf. Lakini hizi sifa zifanyiwe kazi, zifanyiwe kazi ndugu zangu Waislamu. Sijapewa wakati wa kuongea, lakini naona nisikose ausafu za wacha Mungu. Angalia katika sura ambayo tumeizungumza Al-Baqara, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, si katika wema tu kuelekea mashariki na magharibi, walakinna albirra man amana billah, iman. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia ameumba kiumbe bora, walaqad karramna bani adam, ambaye ni mwanadamu, akamweka ndani ya mwanadamu, akaweka kiungo bora ambacho ni moyo. Mtume anasema ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kullu wa idha fasadat fasada aljismu kullu. Kwa hiyo kiumbe bora ndani yake kuna kiungo bora, na ndani ya kiungo bora Allah akaeka kitu bora kuliko zote, iman. Ulaika kataba fi qulubihim iman. Ndani ya moyo kunaishi sifa bora. Kama hakuna hicho kitu, wewe unatwanga maji tu. Iman. Sasa itafute imani. Ulama zamani walikuwa kistrike kitu kimoja tu, imani. Imani. Mongolia, mmoja katika wanachuoni wa history niliyesikia kutoka kwake, na alisema Mongolia iliingia katika Uislamu kwa kilma hiki tu, mtu kuipa umuhimu imani. Wakati mzee anatoka Muislamu anakwenda zake kuwinda kusaka, akifika njiani anakutana na mfalme na mtoto wa mfalme wa Mongolia. Anasema miongoni mwa ada na takalidi za wa Mongolia wakati huo ilikuwa nuksi kubwa ni kuonana na Muislamu ana kwa ana. Kama vile Waswahili tunasema siku nyingine, ukijikwaa mguu wa kushoto mambo ni mabaya. Kuna mambo kama hivi yanatokea. Sasa ukionana na Muislamu siku yoyote mambo yako yatakuwa mabaya mchana kutwa. Ndivyo walikuwa na takalidi kama hizo. Sasa mwenyewe anakwenda kuwinda, ana upinde wake, ana mshale wake, ana panga lake na kisu chake, anaonana na Muislamu mbele, anasema laqad afsadta yaumi, umeharibu siku yangu yote. Nageuza, maana huko kutakuwa kuna shari tupu, naweza nikauawa na wanyama wakali, kwa sababu shum ni kuonana na Muislamu. Yule Muislamu akamwambia, sikiliza nikwambie neno moja. Akasema la, hata kukusikiliza sasa utaniongezea nuksi. Kwa nini? Usema ya Muslim, hadha kalbi ahsanu mink. Huyu mbwa huyu, alikuwa na mbwa wake anakwenda kusaka. Mbwa wangu ni bora kuliko wewe, bora huyu mbwa kuliko wewe. Shekhe hakufanya matata, akamwambia naam, sahih ma taqul, kalbuka ahsanu minni in muttu ala al-kufr, amma idha muttu ala al-iman fa ana ahsan wa khairun min kalbik wa min abika wa min jaddik. Lakini nikifa katika imani, mimi nitakuwa bora kuliko mbwa wako, kuliko wewe, hata kuliko wazazi wako, kwa sababu nyinyi hamko katika imani. Imani ndiyo itakayonitofautisha kati ya mizoga. Lakini nikifa katika kufri, mimi nitakuwa sina tofauti na huyo mbwa wako. Yule akashtuka kidogo. Unasemaje? Imani? Akamwambia naam. Nini imani? Akamwambia nipe dakika moja nikueleze imani. Akasema la, mimi narudi nyumbani. Mimi sio mfalme, mimi ni mtoto wa mfalme. Njoo akifa babangu mimi nitakuwa mfalme, nitakuja kusikiliza siku hizo. Na hivyo hivyo Muislamu alirudi nyumbani, akawa anatafuta fursa ya kwenda kuieleza imani. Imani ni kitu kikubwa. Anatafuta fursa ya kwenda kumweleza mtoto wa mfalme baada ya kutawazwa nini imani. Kakaa Hapati habari zozote, mfalme anaendelea kuishi, mtoto wa mfalme hajatawazwa mpaka anazeeka, mpaka anakufa. Anamuhusia mwanawe, shekhe anamuhusia mwanawe, mwanangu, nilionana na mfalme wa Mongolia siku fulani, alinitaka nimweleze mtoto huyu wa mfalme nini imani, lakini akanambia nikitawazwa mfalme njoo. Na sasa hivi naona mimi ninakufa, hajatawazwa mfalme, na kuachia wasia, wasia mkubwa. Hawa watu wakijua imani ni kitu gani, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu wenye imani. Nenda kampe wasia huo atakapokufa babake. Akawa yeye akasubiri naye mtoto mpaka kufika wakati na siku alipokuja mfalme wa Mongolia akafariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia sasa wakati ukafika, yule kijana akapata habari, kijana ametawazwa mfalme. Sasa ni wakati wa kwenda kutekeleza wasia wa baba. Kufika, jumba limezungukwa, ataingia vipi kwenda kueleza? Na yeye ni Muislamu, na nuksi kubwa kuonekana Muislamu katika wakati ule, sababu na appointment na mfalme. Hapana. Kutoka lini Waislamu nyinyi mkawa na appointment na sisi? Nuksi mnatutilia. Na appointment naye hapana, msimsikilize, mwekeni mbali. Katafuta hila usiku, akauliza chumba cha mfalme ni kipi? Ndio kile pale. Akasimama pembeni, Allahu akbar, Allahu akbar, anaadhini mahala ambapo muadhini hausikiki. Mfalme kaamka, nani huyo? Mkamateni, uriduhu hayyan, msimuue, namtaka akiwa hai. Na hiyo ndo anayoitaka. Kapelekwa. Unataka nini? Una njaa? Hii Allahu akbar ni kitu gani? Nasema la, sina njaa. Unakumbuka ulikutana na mtu fulani siku fulani na mkaidiana, ukiwa mfalme akueleze ma huwa al-iman. Yule alikuwa babangu, ameshafariki, mimi ni mtoto wake, nimekuja kumwakilisha kukueleza ma huwa al-iman. Ah, mpelekeni sebuleni kwangu, muhifadhini, ni mtu muhimu sana. Nini iman? Kamshereheshea iman mpaka mwisho, akasilimu, na watu wa Mongolia wakaingia katika Uislamu kwa staili hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuandikia wema, basi usilimishe watu. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humur na'am. Sayyidina Muhammad alimwambia Sayyidina Ali, mtu mmoja tu mshereheshee imani ni kitu gani. Ndugu yangu Muislamu, sifa za watu waliowacha Mungu nambari moja ni imani. Kama hakuna imani, hakuna sifa nyingine zitafuata. Imani ya kumwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, na siku ya mwisho. Na watu miongoni mwa watu waliopendeza sana ni wale wenye kutoa cha kwao. Kutoa ibada kubwa sana ambayo leo kwa sababu ya uchumi unavyokwenda itaadimika. Mtu ukiwa sasa unatoa toa sana, watakuja watu hasa watakwambia bwana, watch out, siku hizi sio wakati wa kutoa toa tu, mambo mabaya, utakuja kuadhirika, utakuja una hii ibada hii inafutika. Lakini anasemaje Laith ibn Sa'd? Laith ibn Sa'd alikuwa ni muuza asali. Siku alipokuja mama anataka jura ya asali ndani ya kibuyu chake kidogo, alimkatalia. Akamwambia, unanikatalia jura asali kidogo tu, half liter, unanikatalia. Alipoondoka mama akamwambia mfanyikazi wake, nenda kaangalia ile location ya nyumba ya mama huyo, ni nyumba gani? Kenda kaitizama, akamwambia anakaa pahala fulani. Sasa mchukulie pipa la asali. Kibuyu umemkatalia, sasa hivi unampa pipa, mambo yako ni ya ajabu. Akamwambia naam. Alipokuja kuomba, aliomba kwa kadri ya uwezo wake, na sisi tunatoa kwa kadri ya uwezo wetu. Hapa kuna mafunzo makubwa sana. Unaweza ukamwambia mtu, bwana, nipe shilingi 10, nipe shilingi 20 nifanye nauli. Akatoa pochi zima, akawa anahesabu na anatafuta tu mpaka 10 haionekani. Eh bwana, nimekosa 10 hamna, bahati mbaya, na anaziona zile. Wewe uwezo wako ni kutoa 100, mpe 100. Ucha Mungu uko wapi hapo? Tena unamuonyesha tu pochi lilivonona, bwana hamna, bahati mbaya. Subhanallah. Lakini Laith ibn Sa'd anamwambiaje? Anamwambiaje kiongozi? Anamwambia wallahi, wallahi Lau mwenye kutoa angejua ladha na utamu wa kutoa, basi furaha ya mwenye kutoa ingekuwa kubwa kuliko furaha ya mwenye kupokea. Si mtu huwa na furaha anapopewa, anaenda nyumbani, mambo bwana ameniendea vizuri bwana, mambo mazuri. Basi ingelikuwa mtu anajua thamani ya kutoa, yule aliyetoa yule angekwenda nyumbani anarukaruka, leo nimempa mtu 1000. Lakini wallahi kuna watu wengine wanatoa baadaye wanakwenda pembeni, sio leo amenitia hasara, wallahi amenitia hasara. Mimi pale wamenihamasisha tu, lakini do wamenitia double damage bwana, sijui hizi zitarudi vipi. Kwa sababu maneno ni kama bakora, maneno ni kama bakora, zinaumiza pale unapoambiwa. Sasa hivi hapa tukihamasisha zitatoka hela nyingi sana. Lakini si ajabu ukienda nyumbani OTHMAN MAALIM leo ametufilisi. Lakini ucha Mungu hakuna hivyo vitu, hakuna kwa wacha Mungu, kwa sababu wanajua thamani ya kile wanachokitoa. Ndio maana Mama Aisha alikuwa akizitia miski hela zake. Kanat tumassiku dirhaman qabla an tad'ahu fi yadi almiskin. Akaulizwa, limadha tumassikina dirhaman ya umma almu'minin, kwa nini unazitia manukato dirham? Akasema, liannani a'lamu annani ad'uha fi yadi Allah qabla an ad'aha fi yadi almiskin. Najua kwamba ninachokitoa mimi nakidondosha katika mikono ya Allah kabla hajakikamata maskini. Kwa hiyo najua mimi, ndio maana nakitia manukato kiwe kinanukia. Hakuna kulalamika hapo. Na mara nyingine wanajisahau mpaka wenyewe. Maidi wake Bibi Aisha anamwambia, mama, leo uliletewa hela lakini umezigawa zote, umesahau kama sisi hatuna chakula. Akamwambia, mbona hujanikumbusha? Yani wanajisahau wenyewe, hukunikumbusha. Hizi ni katika sima au sifa min awsafi almuttaqin ambazo siku chache zijazo zitapotea hizi. Leo ukiona maskini aliyepigika kweli kweli, ujue hali ni ngumu sana. Matajiri wamekuwa wana mikono ya buli isiyofika pahala panapohitajika. Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqina haqqan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam.
صلوا على النبي.
Akramana Allah wa iyyakum.